Tafute njia ya Bwana ni ipi? Sauli alisikia sauti ya Mungu kama Waisraeli waliosikia sauti ya Bwana. Tatizo ilikuwa ni kuitii sauti ya Mungu. Amen. Hali ya mambo kwa nje ilimtisha Sauli. Wale waliomzunguka alitishwa, akaona wanaweza wakamwacha, akatoa dhabihu kinyume na utaratibu. Alipoambiwa mwangamize Agagi na kila kitu, wakamwijia wale wale watu, ukiwaangamiza hao hakika hatakuwa pamoja na wewe, na hii sadaka na vitu hivi nono usipotuachia tukaondoka navyo, hatakuwa pamoja na wewe. Akawaogopa tena watu, akamwacha Agagi, akamwacha na kondoo. Na Bwana akazungumza akasema, kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Amen. Kumtii Bwana wakati sauti ya Mungu inaeleweka kwenye moyo wako ni bora zaidi. Mafanikio yapo unapoisikia sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu. Kisa cha Waisraeli, kisoma ile sura ya 43, maandiko yanazungumza kitu kingine kabisa. Yanasema hao waliomtuma Yeremia aende akaombe kwa Bwana siku 10, wakakusanyana tena wakamwambia, hapana, tumekugundua, siye Bwana aliyesema na wewe. Kuna mtu amekuajiri. Mungu gani huyu atakwambia tukae hapa wakati unaona watu wanakufa na watu wamekufa na watu wamekufa, sisi tumebakia mabaki machache? Yaani hata akili za kawaida hauna. Mungu gani huyo? Biblia inazungumza inasema ya kwamba wakaipinga sauti ya Mungu. Wakashindwa kuelewa ya kwamba huyu ni nabii. Walipomtuma Mungu anasema na yeye kama kinywa cha nabii, hasemi na yeye kama mtu wa kawaida. Wakamwona sasa tena sio Mungu, wakaanza kuona ni mwanadamu wa kawaida amesimama mbele yao. Wakasahau, walimwambia Bwana, nenda ukatuletea maneno ya Bwana. Lolote Bwana atakalokuambia ikiwa ni njema au ikiwa ni baya, sisi tutalitii kwa faida yetu, maana tumegundua tukimtii Bwana, katika kumtii Bwana kuna mafanikio. Ni rahisi kuja kwenye maombi, ni rahisi hata kuja kusikia maneno ya Bwana. Mungu anapoanza kuingilia maisha yako, mipango yako, taratibu zako, anakuonyesha njia iliyonyooka. Pita hapo mwanangu, tembea katika barabara hii. Hapo ndipo kunatokea upinzani mkubwa. Kwa nini upinzani unatokea? Kwa sababu ya matamanio yako. Mwili wako uko hai, yale matamanio yako na shauku yako, unatamani wakati mwingine vitu vile unavyofikiria vitimie, na Mungu anakuonyesha hapana, haiko hivyo. Nilikuwa naongea na mtu mmoja sehemu fulani, nikamwambia Mungu ametupa viashiria ndani ya mioyo yetu. Wakati mwingine unaweza ukasikia mtu anakuambia, mbona sina amani? Mbona sina amani? Wewe umeokoka. Amani ya Mungu iko kwa ajili ya kufanya maamuzi. Amen.
Amen.
Yaani ukikosa hiyo amani, maana yake umepita katika barabara mbaya. Pengine kuna mambo unayowazia sana, unayatamani sana, na sio plani ya Mungu. Sasa Mungu kwa kukuhurumia anaiondoa hiyo amani kwenye moyo wako ili utafakari upya, ili uwaze upya. Kwa mfano, hebu tuone kidogo kwenye kitabu cha Wakolosai. Nadhani Wakolosai sura ya 3. Tusome maandiko hayo yatusaidie. Wakolosai sura ya 3. Biblia inasema ana amani ya Kristo iamue, iamue. Amani ya Kristo iamue. Tunapokuwa tunatoka kwenye mapenzi ya Mungu kwa sababu ya tamaa au kwa sababu ya mwili, amani moyoni inapotea. Wakolosai 3 mstari wa 16 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Sehemu nyingine maandiko yanasema, na amani ya Mungu Itahifadhi mioyo yenu. Hii amani ya Mungu inaamua nini? Wacha nifundishe kidogo. Haleluya. Ni wangapi wamewahi kwenda kwenye uwanja wa mpira, wanatazama mpira unavyochezwa, halafu ghafla wanamuona kuna referee, halafu ghafla wanamuona kuna linesman yule aliyebeba kile kibendera. Hawa wote wana kazi mbili. Inawezekana referee hajaona mpira au mtu anayecheza vibaya, lakini linesman aliye na kibendera, ghafla utashangaa ananyosha kabendera pap, kuonyesha kwamba mpira umetoka nje au kuna mchezo huko sawa sawa. Na huyu pia refaria ana kazi ile ile, kuonyesha mpira umetoka nje au huyu mtu anacheza isivyokuwa sawa, ili audhibiti mchezo, ili huyu mtu apatikane mshindi wa halali. Amen. Tuko kwenye uwanja mpana. Maandiko yanasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Mashahidi yenyewe ni mapepo, ni malaika, ni Roho Mtakatifu, ni Mungu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia wewe. Inapofika mahali unakosa amani, maana yake kuna kitu hakiko sawa. Wakati mwingine unang'ang'aniza mipango yako haiko sawa.